Into our railway system.
Operations at the Kenya Power offices in Naivasha were temporarily paralyzed earlier today after irate residents stormed the facility to protest over a cartel that has been extorting from them for months. The traders and workers camped in the offices for over 3 hours demanding action against the cartel that includes a group of workers. Now, trouble started last week after one of KPLC workers disconnected the electricity supply on one business and demanded cash to reconnect.
Kenya Power wanakuja wakitaka kusoma mita, wanakuja wanapanda kwa kikingi, wanakata, anakudaisha pesa ndio arudi ama akuje asome, lazima kwanza umpatie 20K, 40K. Hiyo pesa tunataka tuambiwe huwa anafikiria inatoka wapi, na kwamba kama sisi ni wakaaji wa hapa na kama sisi tuna haki ya kuwa na umeme.
Kuanzia last week Thursday, watu wa Kenya Power walikuja wakaingia hapa na wakakata stima, na mpaka saa hii wanaendelea kusema nime bypass stima yao. Hiyo vitu zote hakuna. Nimeenda hasara kuanzia hiyo siku kufikia saa hii. Watu walikuwa kwa rooms, nimerefundia pesa, chakula zangu kwa fridge.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Calvin Nyakundi. After the break, Langare will be back with sports.